DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa majina naitwa Rehema Yona, ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Temeke. Leo tunaenda kuangalia swala zima la DNA ama tunaita vinasaba. Katika jamii yetu kumekuwepo na migogoro mingi kuhusiana na watoto. Migogoro hiyo ambayo inatokea katika ndoa, baadhi ya wazazi hasa wa kiume wakiwakataa watoto wao wakiwa na wasiwasi kwamba sidhani kama huyu ni mtoto wa kwangu. Kwa hiyo sasa na hawajui namna ya kuweza kujua kwamba ni kweli huyu ni mtoto wa kwangu ama sio mtoto wa kwangu. Kwa hiyo leo anakuja afisa ustawi wa jamii ambaye atakuja kuelezea ni namna gani unaweza ukajua huyu ni mtoto wa kwangu, ni njia zipi ambazo unaweza ukazipitia ili uweze kutambua kwamba huyu ni mtoto wa kwangu ama la. Lengo kubwa, mtoto anatakiwa apate haki zake na amjue baba yake, amjue mama yake ili aweze kupata mapenzi yote kutoka kwa wazazi wake wote wawili. Tunamkaribisha afisa ustawi aweze kuendelea kuelezea namna ya kufanya ili uweze kupata uelewa wa kutosha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Tekla Paul Mliansi, ni afisa ustawi manispaa ya Kinondoni. Nipo hapa kuzungumzia eneo tunalotolea huduma la kipimo cha vinasaba kwa wazazi na watoto. Kwa nini tunatoa huduma hii? Lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha haki za mtoto zinafikiwa. Lakini lengo kubwa pia ni kuhakikisha wanaotamani kujua mahusiano ya kindugu yanakuwepo. Katika upimaji wa vinasaba mara nyingi huwa tunatoa na inavyotakiwa tunawapatia elimu wazazi wanaotamani kufanya hicho kipimo cha vinasaba, na kwa kuwa hatushauri sana, lakini na inapokuwa inafikia hapo, ili kuzifikia haki za mtoto ni lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo tunazungumza na pande zote mbili, baba, mama, kwa kuwaeleza pia madhara na faida ama changamoto zinazoweza kujitokeza baada ya kupata majibu ya kipimo hicho. Lakini pia tunaenda mbali zaidi kuwaeleza umuhimu, na kama inafikia wakati hakuna ulazima wa kufanya hivyo, baada ya kupatiwa elimu wanaamua kuacha, lakini wengine wanachagua tu ni afadhali waendelee kupata hiyo huduma ili kuweza kupata kile ambacho wanatamani. Mara nyingi tunaombea hiyo huduma ili aidha kuondoa migogoro inayojitokeza ndani ya familia, hususan uhalali wa baba kwa mtoto ama uhalali wa mzazi kwa mtoto. Changamoto mara nyingi inakuwa ni changamoto ambayo imeambatana na mtoto kukosa haki zake zilizoainishwa na sheria, na hasa sheria ya mtoto, haki ya kupata chakula, ulinzi, mavazi, malazi, elimu, afya kutoka kwa wazazi wake ama walezi wake. Kwa hiyo huduma hizi zinapokuwa mgogoro kati ya mzazi na mzazi kutokana na uhalali wa baba, na tunapoona kabisa imeshindikana suluhisho la aina yoyote la kuwashauri na kupokea hiyo hali, basi tunaona ni afadhali basi huduma hii tuiombe kwa mkemia mkuu ambaye ndo mhusika anayefanya vipimo hivi na anatupatia huduma kwa utaratibu ambao umeainishwa na sheria ya uchunguzi wa vinasaba vya binadamu ya mwaka 2009. Kwa hiyo tunafuata taratibu hizo na kuwapeleka wateja wetu katika kipimo hicho na kisha kusubiria kwa ajili ya majibu, na tunapoyapokea majibu yetu tunawajulisha wateja, tunakutana tena, tunazungumzia, tunawapa ushauri kwamba tunajua tulipewa ushauri wakati tunakwenda kuchukua na kwa nini tulichagua kuchukua. Kwa hiyo vivyo hivyo hata katika kupokea sasa tunakuja kutoa elimu ya utayari wa kupokea hayo majibu, na kwa kutambua ni kwamba majibu yanaweza kuja jinsi yanavyotakiwa kuja, lakini wakati huo mtu anakuwa anatamani majibu yaje kwenye upande wake.
Lakini ikumbuke kwamba kipimo hakiji na upande wa mtu, kinakuja na jinsi inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo tunapotoa majibu sasa, wateja wetu wanapopokea majibu, kuna wanaoridhishwa, kuna wanaokuwa hawaridhishwi, lakini tayari wanakuwa wameshapokea majibu yao. Changamoto tunayokuwa tunakumbana nayo mara nyingi ni pale majibu yanapokuja tofauti na mteja wetu alivyotamani yawe, kwa maana ya kwamba alitamani yawe upande wake lakini hayakuwa upande wake, inakuwa ni changamoto. Lakini faida kubwa pale ambapo lengo lilikuwa tamaa yao kuona wanapata uhalali kwa nia njema, huwa tunafurahia pia, kwa sababu huwa tunapata suluhisho la kudumu la mgogoro ambao ulihusisha upatikanaji wa haki za mtoto. Lakini pia kipimo hiki huwa tunawaombea watu ambao kwa nia njema tu, pasina mgogoro wowote, wanatamani kujua mahusiano ya kindugu. Wanapopitia ofisi zetu tunawaombea vivyo hivyo kama utaratibu ule wa kusuluhisha shauri la mtoto, tunawaombea kwa mkemia, lakini pia wanapopokea majibu yao basi kunakuwa kunapatikana amani ambayo walitamani waipate, lakini pia utulivu wa akili ambazo walitamani zitulie. Na katika kushughulikia uzoefu na katika kushughulikia mashauri haya unaonyesha kwamba mara nyingi wazazi wanakuwa wakishapata majibu, mahusiano yanakatika kama hayakuwa kwenye upande ambao mmoja wapo alitamani yawe hivyo. Uvumilivu wa kuyapokea yale majibu wa baada ya kupokea majibu unakuwa hauko vizuri sana. Kwa nini nasema unakuwa hauko vizuri sana? Mara nyingi unajikuta kama mtoto inatokea anakuwa sio wa baba, basi mtoto baba anakuwa mkali sana, anashindwa kuvumilia, na mwingine anakatisha kabisa, hata kama alikuwa anatoa huduma kiasi fulani kwa mtoto kwa kujilazimisha, anakatisha kabisa. Lakini mara nyingi tunatamani kuwakumbusha kwamba tunayemhukumu hana hatia. Na ndio maana sisi tunafikia, tunapoona ushauri umeshindikana kabisa wazazi hawa kuto kufanya hichi kipimo, wanalazimisha kifanyike, basi huwa tunawashauri sana wajitahidi mahusiano yao ambayo yamezimishwa na matokeo ya kipimo hiki yasije yakamuathiri mtoto kwa namna yoyote ile, bali itumike namna nyingine njema ya wao kuachana ama kuishi katika utaratibu ambao hautaenda kugusa maslahi tena ya mtoto, hasa hasa ya kisaikolojia. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwamba jamii sasa hivi tuelewe tu kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao tayari una teknolojia ambayo imeendelea, na hatuna namna nyingine tena ya kuendelea kulazimisha baba kulea mtoto. Wazungu wanasema social father. Hatuna namna. Kuna nyakati tunafanikiwa, lakini kuna watu wengine hatuwezi kabisa kuwaconvince, yani kuwalazimisha kuingia kukubali kubeba jukumu la baba mlezi. Kwa wito wangu huu niombe kama tunaweza kufanya hivyo, hasa upande wa kina dada, kina mama, basi tujitahidi tunapokuwa na mahusiano tusiwe na mahusiano zaidi ya moja, kwa sababu tunaokuja kuwaleta duniani ambao ni watoto hawana hatia ndo wanakuwa waathirika wakubwa na ni waathirika namba moja, ambao mwisho wa siku kesho yao au hatima yao inatafsiriwa kwa hiki walichokipitia ama wanakitafsiri hivyo. Na wao mbeleni huko pengine tunavyowaathiri kisaikolojia wanakuwa sio wazazi ambao wana historia nzuri kuhusu baba ama kuhusu mama, na wao wanaweza kawa sio wazazi wazuri wa baadaye. Kwa hiyo tunatamani sana kizazi hiki, hasa hasa mabinti, basi tusiige sana yale ambayo tulikuwa tunayaishi nyuma, wazazi wetu waliyaishi, kwamba ndani ya familia ni lazima atokee mtoto mmoja ambaye yamkini kuna mila zingine zinasema inaweza ukazaa watoto ambao wana akili sio nzuri, ukabahatika ukichepuka ukapata mtoto ambaye ana akili nzuri. Basi hiyo kama jamii yako inaruhusu kufanya hivyo na una uhakika haitakuletea madhara baadaye, basi mnaweza mkasimamia au msimamo wenu wa kimila. Lakini ikumbuke kwamba Sasa hivi teknolojia imebeba ulimwengu wa vijana ambao kwa kukusudia wengine hawataki majukumu, wanaleta usumbufu wa kutaka tu kupima hicho kipimo, lakini wengine kwa kutokutaka kabisa kujihusisha ama kuna vitu wanavificha kwenye mahusiano walionayo, mengine hawataki kuonekana tayari wana watoto. Kwa hiyo ninawaasa mabinti, wanawake wenzangu kwamba tujitahidi kuingia kwenye mahusiano ambayo tutakapopata baraka za watoto zisiwe shida kwenye maisha yao ya baadaye. Lakini pia tusichague sana kina baba, tusitamani sana kuleta hii hali ya kumharibu mtoto kisaikolojia, kutamani ama kwa interest zako baba unamwona mama sio mwaminifu, unaanza kumpa shida ya kisaikolojia wakati anajua wewe ni baba. Hebu tutumie ofisi za ustawi wa jamii kwa ajili ya kupokea ushauri, kuondosha zile tofauti zetu ambazo mwisho wa siku zinataka kuumiza wake zetu, zinataka kuumiza watoto wetu. Unajikuta wakati mwingine baba analazimisha kwamba hawa sio watoto wangu, mama anajaribu kumwelezea, na ofisi na sisi kama wataalamu wanakuja tunajaribu kumpa, tunamwelezea utaratibu nani madhara ya kulazimisha mgogoro ambao hauna tija. Unashangaa baba analazimisha, mwisho wa siku kweli watoto wakipima ni wa kwake. Angalia udhalilishaji ambao umefanyika aidha ndani ya familia yake, ndani ya jamii yake. Kwa kweli unakuwa unamuumiza mama, lakini pia unamuumiza baba. Hiki ni kitu ambacho kinakuwa hakifutiki kwenye maisha ya mama, ya mtoto, lakini pia hata yeye mwenyewe baba unakuwa unajisikiaje? Basi niseme tu kwamba itoshe kuaminiana katika mahusiano, tubaki katika mahusiano kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu na ambao hawana hatia kabisa. Mwisho wa siku wanakuwa ni wahanga wa tabia zetu, wahanga wa maamuzi yetu sisi wazazi, wahanga wa maisha yao ambayo wangetamani wayaishi, lakini wanajikuta wanadhulumiwa.